Cha kwanza ambacho mtumishi wa Mungu anakwenda kusimama, na anapokwenda kusimama sasa, turudie wimbo namba 138, na baada ya huo wimbo sasa tutaomba na mtumishi wa Mungu atasimama.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe uliniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Ijapo paruza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote, nam ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Ijapo waniabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote, nam ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, kuandama kote, nam ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nam ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa asubuhi ya leo tunapoingia katika kipindi cha mafundisho ya Biblia. Niwaalike sasa kuandaa daftari zetu, kalamu zetu, lakini pia usikivu wetu tunapoendelea kufuatilia, lakini pia ndugu zetu ambao wanapata masomo haya kupitia mtandao wa YouTube, kupitia channel yetu ya Nitume Mimi TV.
Pia tunaendelea kushukuru kwa ajili ya mirejesho yenu, jinsi ambavyo mnaendelea kubarikiwa. Lakini ikiwa una swali au oni lolote juu ya mada tunazowasilisha, tunapenda uweke comment yako katika nafasi ya kuweka maoni yako au swali lako, na swali lako tutaweza kulijibu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hivyo basi tunahitaji kuingia katika kipindi cha mafundisho ya Biblia, na tunapoingia katika kipindi hiki, basi mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tunapokwenda kuanza kipindi chetu, tupige magoti kwa ajili ya tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu. Asante Baba wa mbinguni kwa utukufu wako na nafasi yako ambayo wanao umetuwezesha kufika malangoni pako kwa ajili ya kukutukuza wewe. Jina lako litukuzwe, Mfalme wa amani. Masaa haya matakatifu tunapokuja mbele za uso wako kwa ajili ya kujifunza ukuu wako na kulitukuza jina lako, Mungu wa mbinguni, tunaomba ujihudhurishe pamoja nasi. Neema yako na utukufu wako uwe pamoja nasi. Fungua fahamu zetu, fungua fahamu za wasikilizaji wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao na hata walioko nje ya eneo hili wakiwa wanaisikia sauti hii. Baba, elekeza fahamu zao mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza ukuu wako na kujifunza neno lako. Hata mtumishi wako Mungu wa mbinguni anayekwenda kusimama, tazama, yeye ni chombo tu, lakini mnenaji mkuu ni wewe, Mfalme wa amani. Hivyo Mungu wa mbinguni, kamvuvie, kamtumie yeye kama chombo ili kuweza kuwasilisha ujumbe wako, nasi wajoli wako tukapokee sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa amani, kwa sababu utakuwa pamoja nasi na kutuongoza. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Hivyo wapendwa, ni masaa sasa tumeona baraka za mvua na hali ya hewa nzuri. Hizi zote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo masaa haya tunapokuwa tunakwenda kujifunza ukuu wake na utukufu wake, ni saa nzuri ya kila mmoja aliyeko mbali na anayesikia sauti hii kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza ukuu wa Mungu na kujifunza maandiko matakatifu. Ikiwa kuna mtu ana hoja, yuko mbali na maeneo haya au anatufuatilia katika njia ya mtandao katika chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, ni vyema sasa kuweka maswali, kuweka hoja, na maswali yako na hoja zako zitaweza kujibiwa.
Amina.
Hivyo wapendwa, nipende kuwakaribisha sasa kwa wakati huu tunapokwenda kuanza vipindi vyetu na ibada yetu ya Sabato hii takatifu. Nipende tu kuwakaribisha muweze kusogea mahali hapa ili tunapoanza sasa tuanze pamoja. Hivyo sasa, mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kipindi hiki cha kwanza na somo hili la asubuhi.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu katika sabato hii ya leo. Tunakwenda kushiriki ni baraka ya Mungu wetu. Hebu basi tuweze kubarikiwa pamoja katika sabato yake takatifu. Basi tutakuwa na mada ambayo tutashiriki pamoja katika kujadili na kujifunza pamoja ukuu wa Mungu. Twafahamu ya kwamba Mungu wetu anatayarisha watu wake kwa ajili ya kufunga pambano la mwisho, lakini tunaona pia kwamba Mungu wetu anao ujumbe maalum ambao ameutuma katika ulimwengu wetu huu kwa ajili ya kuhitimisha pambano hili la mwisho. Nao ni ujumbe wenye sehemu tatu.
Kwa maana ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika yule wa tatu. Na kama ambavyo tunaona kwamba jumbe hizi ni mnyororo, ni mfuatano, kwamba ujumbe mmoja ukifuata ujumbe mwingine, na tunaona kwamba jumbe hizi zinapokamilika na kufungwa ni kwamba kinachofuatia ni mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba jumbe hizi zipo kwa ajili ya kukomaza mavuno, na mavuno ambayo yanakuja kuvunwa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, jumbe hizi tunapozisikia, cha kwanza ziweze kuniimarisha mimi mwenyewe nifae kwa ajili ya kuwa raia wa ufalme wa Mungu, lakini pia mimi kama mjumbe, malaika wa mbinguni wanapokuja na ujumbe toka mbinguni, wanakutafuta wewe, wanatafuta mimi, ili ya kwamba kupitia kinywa changu waweze kuzungumza, kupitia kinywa chako malaika waweze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaalike sasa tuungane pamoja katika ujumbe ambao tutaenda kujifunza katika masaa haya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na somo ambalo lina kichwa cha somo. Somo linasema Alfa na Omega na Omega ya uzushi. Ya nini wapendwa?
Uzushi.
Ya uzushi. Alfa na Omega ya uzushi. Wapendwa, tuko katika pambano hili, pambano kati ya wema na uovu, na hili pambano limejikita katika mazingira ya kwamba nani aweze kuabudiwa. Lakini tunaona tu kwamba pambano hili tangu lilipoanza kule mbinguni kupitia kwa kiumbe aliyeumbwa akiwa mkamilifu aliyeitwa Lusifa, ambaye tunaona kwamba kwa kuasi mamlaka ya Mungu na kutaka kupindua serikali ya Mungu, yeye anakuwa Ibilisi na Shetani, adui wa Mungu na wa wanadamu. Lakini katika pambano hili tunaona kwamba wapo malaika mbinguni ambao walistahimili na kubaki kuwa waaminifu kupigana upande wa Mungu wao, wakisimama upande wa Mikaeli na malaika ambao waliweza kusimama imara sasa. Lakini tunaona kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba vyote kupitia kwa mwanaye, yeye ilibidi afunue tabia yake, ajifunue kupitia kwa mwanaye. Tunaona kwamba malaika waliobakia waaminifu wakasimama upande wa Mungu, lakini tunaona kwamba katika pambano hilo wanasimama sasa kupigana pamoja na yule adui Ibilisi na Shetani, lakini wakiwa na tumaini la kutegemea uwezo utokao kwa Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Lakini tunaona kwamba yule Ibilisi na Shetani, wapo malaika ambao walikubali mashauri yake kwamba yeye anachokizungumza, anachokiwaza moyoni mwake yaweza kuwa ni sahihi, lakini kwamba tunaona pambano hilo malaika waovu hawakushinda. Malaika waovu hawakushinda, ndicho ambacho tunaelezwa. Labda tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 7, sura ya 12 mstari wa 7 hadi mstari ule wa 10. Msomaji unaweza ukasoma, mtu wa Mungu. Kitabu kile Cha Ufunuo 12 mstari ule wa 7, au mstari wa 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
12:7 Ufunuo anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo. Ndiyo. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. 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 Nao hawakushinda. Hapakuonekana tena mbinguni yule joka.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo. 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 Akatupa hata nchi. Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Nikasikia
Sauti kuu.
sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele
Ndiyo. Ikisema. Ndiyo. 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 Ndiyo.
za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana.
kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndiyo. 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 Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hapa ndipo palipo na siri ya ushindi. Malaika walishinda, lakini tunapoangalia katika historia ya pambano hili, washindi wameendelea kushinda kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kwa hiyo malaika waliobaki kuwa waaminifu mbinguni kwa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu waliweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikuombe mtumishi, ngoja tubebe hii, tusogeze hapa, nikuachie hii, tubebe hii meza. Kaa mtumishi, tunaomba kitu. Hivyo watu wa Mungu, tunaona tu ya kwamba kwa kweli walishinda. Walishinda kwa neno la ushuhuda, walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa tunachokiona kwamba kumbe kuna malaika ambao walisalia mbinguni, tena maelfu kwa maelfu, walioendelea kuwa waaminifu kwa Mungu na kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani wapendwa? Ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo tunaelezwa pia katika kitabu hiki kinaitwa Leo na Mungu. Kitabu hiki kinachoitwa Leo na Mungu, alafu tuingie katika somo letu Leo na Mungu. Kitabu hiki kinaitwa Leo na Mungu, kwa Kiingereza ni ukurasa wake wa 128 aya ya pili. Ndicho tunaendelea kuelezwa katika pambano hili jinsi ambavyo lilikuwa. Hivyo msomaji, hebu tusomee katika aya yake ya kwanza, tusomee hapo Leo na Mungu katika Aprili 29. Soma hapo mtu wa Mungu.
Katika kitabu cha Leo na Mungu sehemu ya kwanza, Aprili 29, anasema malaika walifukuzwa kutoka mbinguni
Ndiyo, ndiyo. Malaika walifukuzwa kutoka mbinguni,
kwa sababu wasingeweza kufanya kazi kwa mapatano na Mungu.
ndiyo, kwa mapatano na Mungu.
Walianguka kutoka katika nafasi yao ya juu kwa sababu walitaka kutukuzwa.
Kwanza walianguka kutoka nafasi yao ya juu kwa sababu walitaka kutukuzwa. Maana tunajua kwamba Lucifer alikuwa nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu. Mungu alimuinua awe nafasi ya pili baada ya mwanaye, lakini walianguka kutoka nafasi yao kwa sababu walitaka kufanyeje? Kutukuzwa. Ehe.
Wakaanza kujiinua wenyewe na wakasahau kuwa
Wakaanza kujiinua wenyewe, wakasahau kuwa uzuri wao, utu wao na tabia yao vinatoka kwa Bwana Yesu.
uzuri wao, utu wao na tabia yao vinatoka kwa Bwana Yesu. Malaika walioanguka
Malaika walioanguka,
walitilia shaka kweli
hapa ndipo tusikilize watu wa Mungu, walitilia shaka ukweli
kwamba Kristo ni mwana pekee wa Mungu,
kwamba Kristo ni mwana pekee wa nani wapendwa?
Wa Mungu, na wakadhani kuwa hawakupaswa kutafuta mashauri kwa Kristo.
Wa Mungu. Ndiyo. Wakadhani kuwa hawakupaswa kutafuta mashauri yao kwa nani?
Kwa Kristo.
Tunaona kwamba aliyeanzisha hili vuguvugu la kukataa kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu ni Lusifa, lakini kwamba hiyo sumu akaipandikiza kwa malaika wengine, wakakubaliana naye na wakaanzisha hilo vuguvugu, na tunaambiwa kwamba walianguka kutoka katika nafasi yao kwa sababu walitilia shaka kwamba Yesu Kristo ni mwana pekee wa nani wapendwa?
Wa Mungu.
Sasa somo letu linasema Alfa na Omega ya nini wapendwa?
Ya kizushi
Ya uzushi. Kwa hiyo kumbe kuna Mungu na kuna mwana wa nani wapendwa?
wa Mungu.
Na hapa ndipo ambapo pambano limejikita. Sasa niwaalike sasa watu wa Mungu tuingie katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 17. Tusome mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 3. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 3.
17 Yohana fungu la kwanza anasema,
Ndiyo msomaji. Haya, fungu la kwanza inasema
maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
maneno hayo aliyasema Yesu, akayainua macho yake kuelekea juu mbinguni, akasema, Baba,
akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe, akutukuze wewe.
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Yesu, tunajua kwamba Yesu tunapozungumza habari zake ni mwana wa Mungu ambaye amekuwepo kabla hata ya kuzaliwa na Mariamu. Anazaliwa na Mariamu kwa kuchukua asili yetu ya ubinadamu. Na hapa Yesu anazungumza haya maneno akiwa katika ulimwengu huu. Na hapo tunaona kwamba uungu na ubinadamu ukiwa umeshikamana, Yesu akiwa na asili mbili, lakini Yesu bado anasalia kwamba yeye ni mwana wa nani wapendwa? Wa Mungu. Yesu katika ombi lake kuombea wanafunzi wake kuanzia mitume na wale ambao watakuwepo kuliamini neno lao mpaka Yesu anaporudi mara ya pili, anainua macho yake anasema kwamba na sasa Baba. Kwa hiyo maanake Yesu yuko hapa duniani, lakini anaongea na baba yake ambaye yuko wapi wapendwa?
Mbinguni.
Mbinguni. Anaendelea kusemaje Yesu?
Fungu la pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Ndiyo, kama Yesu alivyopewa mamlaka yake juu ya wote wenye mwili alivyopewa na baba yake, ili kwamba
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele,
wote uliompa awape uzima wa nini wapendwa?
wa milele.
Wa milele. Ndiyo,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapoangalia hili somo letu la Alfa na Omega ya uzushi, tunaona jinsi ambavyo shetani amekuwa akipambana na ukweli wa Mungu. Na hivyo tunaona kwamba baada ya mwaka 1844, baada ya watangulizi wetu kutangaza kwa uaminifu ujumbe wa malaika yule wa kwanza, watu wakiandaliwa kwa ajili ya saa ya hukumu, ujumbe ambao ulianza kupata nguvu zake kusukuma na kupelekwa kwa uwazi kuanzia mwaka 1833 na mtumishi wa Mungu William Miller na watangulizi wengine ambao waliambatana naye wakitangaza huu ujumbe. Na tunaona kwamba ujumbe huu ulikamata nguvu hadi mwaka ule 1844. Tunaona kwamba wale watangulizi katika saa ya hukumu walitarajia kwamba Yesu angekuja hapa duniani, kwamba kutakaswa kwa patakatifu, kwa sababu tunajua ya kwamba tayari Mungu alikuwa akiwatoa katika giza ambalo lilikuwa limewafunika kwa sababu ya mafundisho ya uongo ambayo yalikuwa yameingizwa na mamlaka ya upapa kuanzia mwaka wa 538 hadi 1798. Tayari kulikuwa na fundisho ambalo lilikuwa limeingizwa ya kwamba patakatifu ni hapa duniani. Lakini Mungu alipoanza kuleta nuru yake kwa kueleweka kwa unabii wa Danieli 8 mstari wa 14 kwamba patakatifu patatakaswa mwishoni wa miaka 2300, wakaelewa patakatifu patakapotakaswa ni hapa duniani. Lakini kwamba Mungu aliwasaidia kuelewa sababu ya kukata tamaa kwao.
Kwamba kumbe mwishoni mwa miaka 2300 ambayo ni mwaka 1844 walitarajia kwanza mwanzoni mwa mwaka 1844 ikashindikana, wakatarajia tena mwishoni kwenye tarehe 22 mwezi wa 10 ikashindikana, lakini kwamba Mungu aliwasaidia kuelewa kwamba kwa nini Yesu hajarejea hapa duniani. Wakaelewa kwamba kumbe Yesu alikuwa anatakasa patakatifu pa hekalu la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekalu la Agano Jipya liko mbinguni, ambalo tunaona kwamba Yesu baada ya kupaa kwake mwaka wa 31 AD, yaani mwaka wa 31 baada ya kufufuka kwake na kupaa mbinguni, alianza kuhudumu katika chumba cha kwanza, na kwa karne 18 alihudumu chumba cha kwanza, na mwaka 1844 Yesu akaanza huduma yake katika chumba cha ngapi wapendwa? Cha pili. Na tunaona kwamba Mungu anawaongoza watu wake sasa baada ya mwaka 1844 kuelewa sababu ya kukata tamaa kwao, kwamba kumbe Yesu alikuwa anatoka chumba cha kwanza cha patakatifu ambao mfano wake ulikuwa ni hekalu hapa duniani, anaingia chumba cha pili cha patakatifu. Kwa nini? Na hivyo Mungu akahitaji kuwaongoza watu wake kujua ukweli ya kwamba kumbe kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye alimtoa mwanae Yesu Kristo. Wakaelewa kwamba kumbe kuna Mungu, kuna mwana wa nani?
Mungu.
Na katika hekalu la mbinguni wakaelewa kwamba wapo wahudumu wengine malaika, wapo malaika ambao wakihudumu katika hekalu la mbinguni wakitumwa hapa duniani kwa ajili ya kuja kutuhudumia wanadamu. Labda hiyo tunaweza tukaisoma kwenye Danieli 7 mstari wa 9 hadi wa 11. Danieli 9, tusome Danieli 9 mstari Danieli 7. Danieli 7 mstari wa 9 na wa 10, na kisha Danieli hiyo 7 mstari wa 13 na 14. Twende haraka msomaji.
Danieli 7:9 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Ndiyo. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Danieli anaonyeshwa maono ambayo yanahusiana na mwisho wa miaka 2300 kwamba Danieli aliona mzee wa siku ameketi. Ndiyo.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Huyu mzee wa siku alikuwa ameketi katika kiti cha enzi. Kiti cha enzi sasa tunaona kwamba kilikuwa katika juu ya sanduku la agano, maana katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Ndiyo.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Huyu mzee wa siku alikuwa na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndiyo. Ndiyo. Moto uwakao, ndiyo.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Mto kama, ndiyo. Ndiyo.
Maelfu 10,000 wakasimama mbele zake
Maelfu elfu kumi wakasimama mbele zake wakamtumikia.
wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Hukumu ikawekwa. Wapendwa, mwaka 1844 mzee wa siku anaketi katika kiti na hukumu inaanza. Na tunaona kwamba hawa maelfu elfu wanaomtumikia ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatufunulia nuru nyingine zaidi kuelewa kwamba kuna nani mwingine katika hekalu la mbinguni kando ya mzee wa siku ambaye ni Mungu na wale maelfu elfu wanaomtumikia, kuna nani mwingine katika hekalu la mbinguni, ili kusudi tuelewe sasa kwamba jinsi ambavyo ujumbe wa malaika yule watatu ambavyo unapelekwa. Mstari wa 13 na 14.
13.
Ndiyo.
Nikaona katika njozi za usiku,
Yohana anaona katika njozi za usiku, na tazama,
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu.
Yohana anaona katika hekalu la mbinguni mmoja aliye na mfano wa nani wapendwa? Wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Na tunaona kwamba aliyechukua mfano wetu wanadamu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye aliyefanana na sisi, aliyechukua mfano wetu, kwamba akaletwa pamoja na mawingu, ndiyo,
Akamkaribia huyo mzee wa siku
akamkaribia huyo mzee wa siku. Wamefika wangapi wapendwa? Kwanza tunaona kuna mzee wa siku, kuna maelfu elfu ambao ni malaika, lakini kuna mmoja aliye mfano wa nani wapendwa?
wa mwanadamu, wakamleta karibu naye,
Endelea. Wakamleta karibu na mzee wa siku,
naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
akatoa mamlaka na utukufu na ufalme. Ndiyo, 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 ndiyo,
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe.
ndiyo. Aha. Kwa hiyo watu wa Mungu, kumbe tunachokiona hata watangulizi wetu, tukizungumzia mitume, manabii, lakini waasisi wa imani ya Waadventista wa Sabato ambayo kwamba tumeamua kutengeneza kurudi, waliweza kuamini ya kwamba kuna Mungu aliye mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna aliye mfano wa mwanadamu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyechukua asili yetu ya binadamu, yupo. Lakini kuna malaika, na tunajua kwamba malaika mbinguni wanamwabudu Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Kumbe kuna Mungu na mwana wa nani? Na hicho ndicho ambacho kiliwasaidia kutembea katika ibada ya kweli, na huyu Mungu alianza kuwapatia maelekezo. Sasa tunachokuja kukiona katika miaka ya 1902, 1900 na ngapi wapendwa? Hapa ndipo tunahitaji tupazungumzie sana, maana 1902 kuendelea, hapa ndipo mambo yalianza kuharibika kwa kasi. Katika mwaka 1902 tunaporudi katika historia ya kanisa, maana hii ndiyo historia ya kanisa wapendwa. Maana wakati mwingine shetani amekuwa akitumia ujanja ujanja, historia ya kanisa, watu wanapewa stori za watu. Historia ya kanisa tunaipata katika Biblia na vitabu vya mafunuo ambayo Mungu amefunua kupitia kwa Nabii Ellen G. White na waasisi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuanzia mwaka 1902 kuna bwana mmoja au kuna ndugu mmoja au kuna mtu mmoja ambaye alijiunga katika vuguvugu la kupeleka ujumbe. Huyu mtu aliitwa John Harvey Kellogg. Huyu John Harvey Kellogg yeye alikuwa na ujuzi wa kitabibu. Alipoingia katika vuguvugu akaweza kupokelewa kama mtendakazi, lakini akaweza kuwa msimamizi wa chuo cha tiba pale Battle Creek, lakini pia yeye akasimamia mambo ya afya, tuseme kwa ngazi ya General Conference. Huyu katika huu mwaka 1902, tayari hapo nyuma kidogo mwaka 1901, lakini mwaka 1902 akaanza kujidhihirisha kile ambacho sasa alikuja kufanya. Yeye akaanza kuingiza nadharia kwa ajili ya kuwatoa watu wa Mungu katika msingi ambao walikuwa wameweka. Maana tunajua kwamba mwaka 1844 Mungu aliwaongoza watu wake hatua kwa hatua kuweka misingi ambayo ingewatofautisha na madhehebu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nguzo ambazo zingewatofautisha, ambazo mafundisho yao yale ambayo walianza kusimama nayo, zile nguzo zilikuwa zikisimama, lakini mafundisho hayo yakiendelea kuchota kutoka katika zile nguzo. Labda tunaweza tukakumbushana zile nguzo. Zipo nguzo saba ambazo tumeamua kurudi kwazo. Nguzo ya kwanza inasemaje, watu wa Mungu? Msomaji, inasemaje nguzo ya kwanza?
Nyumba ya malaika wa kwanza.
Ujumbe wa malaika wa kwanza. Nguzo ya pili, nguzo ya pili,
Jumba malaika.
ujumbe wa pili, ujumbe wa malaika wa pili. Nguzo ya tatu, watu wa Mungu,
Nyumba ya malaika wa tatu.
ujumbe wa malaika wa tatu. Nguzo ya nne, amri ya Mungu, amri za Mungu, amri za Mungu na imani. Nguzo ya tano, hekalu la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya sita, sabato ya amri ya ngapi?
Yani,
Ya nne. Na nguzo ya saba, kuto kuishi milele kwa waovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguzo hizo, mafundisho yote 28 ambayo sasa mpaka wanalala wasisi walilala mafundisho yakiwa 28, lakini yalianza kuchapwa mwaka 1872 yakiwa mafundisho 20 ngapi? 25. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hayo tuyaelewe ili tutembee vizuri kwa imeandikwa. Lakini tunachokuja kukiona kwamba waliweza kuelewa ya kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi na wa kiroho, si ndivyo? Kwenye msingi namba 1, huyu Mungu anakuwa kila mahali kwa njia ya roho yake au roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakaelewa ya kwamba kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa nani?
Mungu.
Na tunaona kwamba huu mwaka 1902 huyu John Harvey Kellogg yeye akaleta nadharia ya kwamba Mungu sio halisi, yaani sio nafsi na ya kiroho sio nafsi, kwamba Mungu sio halisi, yaani Mungu ni nguvu fulani tu ambayo inakaa katika viumbe vyake. Na hayo mambo Mungu aliweza kumfunulia nabii mapema kwamba jiandae, kuna jambo unahitaji kukutana nalo. Katika kitabu hiki kinaitwa Jumbe Zilizochaguliwa, sehemu hii ya kwanza au volume ya kwanza, ni katika ukurasa wake wa 24, kuna maneno tutayasoma.
Hii sura inasema Alfa na Omega. Inasema nini wapendwa? Alfa na Omega. Sasa tumeongeza hiki kitu Alfa na Omega ya nini sasa? Ya uzushi. Sasa kuna maneno hapa tuweze kuyanukuu kidogo, msomaji atatusomea ili kusudi yaweze kutusaidia kama watu wa Mungu kuelewa historia ya kanisa na jinsi ambavyo tunapaswa kusimama katika kweli yote. Hivyo mtu wa Mungu utaweza kutusomea katika maeneo haya. Tunahitaji tutembee sasa pole pole ili kusudi tuweze kuona jinsi ambavyo adui amekuwa akipigana na ukweli. Basi hebu tusome tu haya maneno machache sasa angalau. Hebu hiki kichwa kidogo kinasema Alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living Temple. Hebu soma hiki kichwa, alafu tusome ukurasa wa 200 na 200 aya ya kwanza. Hebu tusome tu aya moja, ukurasa wa 200 aya ya kwanza katika kitabu cha jumbe zilizochaguliwa, maana yake ni 1SM, ukurasa wa 200 aya ya kwanza. Hebu soma hapo hicho kichwa kidogo kinasemaje, mtu wa Mungu, ili kusudi tuendelee.
Nasema nimeagizwa kusema kwa uwazi.
Ndiyo. Kile kichwa kwanza,
Kichwa kinasema Alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living Temple.
kwamba nabii anasema kwamba Alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living nini?
Living Temple.
Endelea kusoma msomaji sasa.
Naendelea kusema nimeagizwa kusema kwa uwazi,
Ndiyo. Ameagizwa kusema kwa uwazi, kutana nayo.
kutana nayo ndilo neno nililoambiwa.
Maana Mungu alimwambia kwamba kutana nayo. Ehe, ndilo neno ambalo ameagizwa.
Kutana nayo kwa nguvu na bila kuchelewa.
Kutana nayo kwa nguvu bila kuchelewa.
Lakini haipaswi kufikiwa kwa kuchukua nguvu zetu za kazi katika shamba ili kuchunguza mafundisho na mambo yenye utofauti.
Ndiyo. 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 Aha. Kwa hiyo ukija kuangalia, malizia.
Hatuwezi kufanya kama uchunguzi huo.
Ndiyo.
Katika kitabu cha Living Temple
Nabii anasema katika kitabu cha Living Temple
kumewasilishwa alfa ya uzushi mbaya sana
kumewasilishwa alfa ya uzushi mbaya.
sana.
Ndiyo.
Omega itafuata, itafuata na itapokelewa na wale ambao hawako tayari kutii onyo ambalo Mungu ametoa.
Omega, Omega. Ehe. Sasa hapa ndipo kwenye shida. Sasa anasema kwamba alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living nini? Temple. Hebu tuseme machache katika hiyo sura ya 24 jinsi ambavyo inaelezwa kwamba huyu bwana John Harvey Kellogg huu mwaka yeye akaandika kitabu kimoja kinaitwa The Living nini? Temple, yani hekalu linaloishi. Katika hiki kitabu, kwa nini nabii anasema kwamba alfa imewasilishwa kwenye hiki kitabu? Kwenye hiki kitabu ndimo ambamo alieleza ya kwamba Mungu ni nguvu fulani tu ambayo inakaa katika viumbe vyake. Yaani kwamba Mungu sio nini? Sio halisi. Yaani maana yake kwamba hiyo ilikuwa inaondoa nafsi ya Mungu na ya mwanae akiwa ameanza sasa, kazi ikiwa imeanza. Sasa ukija kuangalia nabii alipoonyeshwa hayo mambo akaambiwa kwamba kutana nayo. Na tunaposoma katika hiyo sura ya 24, nabii kwanza alifunuliwa katika maono kwamba yeye akiendesha meli, yeye akiendesha nini? Meli, na abiria wamepanda katika hiyo meli wakiwa baharini. Anasema kwamba katika maono hayo alivyoonyeshwa na Mungu kwamba anaona mbele katika safari yao, yeye akiendesha meli mbele, aliona mlima au kilima cha barafu kilichopanda kuzidi meli yao, na anaambiwa kwamba barafu hii kutana nayo. Akaambiwa kwamba chochea, ongeze nguvu sasa ya spidi ya kwenda kukutana nayo. Ndivyo akachochea mwendo kwenda kuigonga ile barafu. Nabii anaeleza katika hayo maono kwamba alipoipiga ile barafu, barafu ilisambaratika na yeye kama nahodha akarushwa nyuma kabisa ya meli. Lakini tunaona kwamba bado meli iliendelea kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunaona kwamba nabii sasa anakuja kufunuliwa kwamba ile barafu, lile jiwe la barafu lilikuwa linawakilisha mafundisho ambayo tayari huyu bwana alikuwa anakuja kuyaingiza.
Kuyaingiza katika imani yanayobomoa misingi ya imani. Na nabii anasema kwamba alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living Temple. Kwenye hicho kitabu ndimo alimwandika nadharia ya kwamba Mungu ni nguvu fulani tu ambayo inakaa katika viumbe vyake, sio halisi. Ndicho ambacho tunakiona kwamba nabii kwa ajili ya kushughulika na hili jambo anaambiwa kwamba alfa imewasilishwa katika hicho kitabu, lakini omega inafanyeje? Sasa inakuja, na hiyo omega ndiyo tutaiangalia kwamba omega ndiyo ambayo imetokea kipindi chetu. Na hapa tunaona kwamba katika jambo hili tunaloliona ndicho ambacho kilisukuma sasa kwamba nabii akaandika kitabu kinachoitwa Huduma za Uponyaji au Huduma ya Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya Uponyaji. Sasa tusome kwenye kitabu cha Huduma ya Uponyaji, nabii ameeleza mambo gani juu ya hili jambo, ili kusudi sasa tuweze kuiangalia omega, maana alfa imewasilishwa kwenye hicho kitabu cha Living Temple. Tuangalie omega, sura yake ya 36, kitabu cha Huduma ya Uponyaji. Kitabu cha Huduma ya Uponyaji, watu wa Mungu, Huduma ya Uponyaji ndipo ambapo tunahitaji kusoma sura ya 36, sura inayosema kwamba hatari katika ujuzi wa kudhania dhania au kubahatisha. Sasa tunahitaji kusoma, utakuwa unatusomea pia hizi kurasa za Kiingereza msomaji, hizi za mwishoni, ili msomaji anayefuatilia, ili msikilizaji anaweza akafuatilia pia kwa vitabu hivi. Soma huu kurasa alafu anze kutusomea hii aya msomaji, na kichwa chake kidogo, ili tufuatilie vizuri. Ni kurasa wa ngapi?
Ni ukurasa wa 445
Aya ngapi?
aya ya pili,
Aya ya pili. Kichwa kinasemaje?
kinasema nadharia za pantheism.
Ndiyo, nadharia za pantheism. Nadharia za nini?
Pantheism.
Pantheism. Pantheism ni fundisho la umizimu ambalo linafundisha kwamba Mungu sio halisi. Yaani Mungu yuko kwenye mimea, yuko kwa wanyama, yuko kwa wanadamu. Yaani maana yake kwamba wewe unaweza ukaenda pale kwenye mti ukaomba, huyo ndiyo Mungu. Lakini Mungu hakusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba hizo dini zinaendelea, ndicho ambacho pia kiko katika ajenda kwa nyuma ile ya utunzaji wa mazingira.
Amen.
Maana leo wewe utapigwa risasi kwa sababu umekata mti, utapigwa risasi kwa sababu umegonga nini, au utahukumiwa kufa, kunyongwa. Kwa nini? Shetani lengo lake anayepigana naye ni mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano kwa sura ya nani? Yaani maana yake kwamba shetani anaingiza nadharia kwamba Mungu anapatikana hata kwa mnyama, anapatikana kwa mimea, unaweza ukaomba hicho kikakujibu, lakini kwamba mtu anapofanya hiyo ibada, ibada hiyo inamwendea shetani moja kwa nini? Sasa soma hapo msomaji, nabii sasa ndiyo ikasukuma aandike kitabu cha Huduma ya Uponyaji. Soma hayo maneno ili kusudi tuione hiyo alfa ilivyokuwa.
Anaanza kwa kusema leo hivi katika taasisi za elimu na katika makanisa kila mahali yanakuja mafundisho ya kiroho ambayo yanadhoofisha imani katika Mungu na katika neno lake.
Ndiyo, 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 ndiyo. Yanadhoofisha imani katika Mungu na katika neno lake. Kimbia msomaji.
Nadharia ya kwamba Mungu ni asili au uwezo unaoenea katika maumbile yote
Yaani kwamba nadharia ya kwamba Mungu ni asili inayoenea katika viumbe vyake.
inapokelewa na wengi wanaodai kuamini maandiko.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Lakini licha ya nadharia hiyo kuvikwa na uzuri, nadharia hii ni udanganyifu ulio hatari zaidi.
ni udanganyifu ulio hatari zaidi. Ndiyo,
Inamwakilisha Mungu isivyo
inamwakilisha Mungu isivyo.
na inaondoa heshima kwenye ukuu na utukufu wake, na hakika haielekei kupotosha tu, bali kuwadhalilisha wanadamu kwa kuwashusha chini kabisa
Ndiyo, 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 ndiyo. Yaani inawashusha wanadamu, kwa sababu wanadamu tuliumbwa kwa mfano kwa sura ya nani?
ya Mungu.
Na leo umeambiwa kwamba Mungu yuko katika mti, kwamba mti unaweza ukauomba ukapata nini, au kwa ng'ombe, au kwa kondoo, au kwa mbuzi. Endelea msomaji.
Giza ndiyo kipengele chake kikuu, tamaa za mwili ndiyo nyanja yake haswa.
Ndiyo, ndiyo,
Matokeo ya kuikubali ni kutengwa na Mungu, na kwa asili ya mwanadamu iliyoanguka, hii inamaanisha uharibifu, kwamba Mungu si nafsi ila hali inayoenea katika maumbile yote.
ndiyo, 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 ndiyo. Sasa hii nadharia inafundisha kwamba Mungu si nini?
Si nafsi, ni hali inayoenea katika maumbile yote
Ila ni nini? Ila ni hali tu, yani ni nguvu ambayo inaenea katika maumbile au katika viumbe vyote.
yote.
Hivyo ndilo fundisho hilo linaingizwa hivyo. Ehe.
Hii ni marejeleo ya imani ya kidini ya Pantheism
Ndio. Ndio. Kwamba hii inaashiria sasa kuzungumzia hii imani ya dini ya pantheism ya kumuondoa Mungu kuwa halisi. Ndio.
ambayo Dr. John Harvey
Sasa anatajwa hapa Dr. John Harvey nani?
Kellogg aliunga mkono na kuandika kitabu.
Ndio. Akaandika kitabu huu mwaka. Ndio.
Soma Shuhuda gombo la 8.
Shuhuda gombo la 8 ni katika ile sura ya 43. Imeelezwa vizuri hiyo swala pia. Endelea.
Nadharia ya kwamba Mungu yuko kihalisi katika kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo, ikiwa Mungu yuko automatiki katika kila kitu, hivyo inajumuisha mimi na wewe na wanadamu wote, hata kama hatujampa yeye mioyo yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo watu walioikubali nadharia hii waliamini kwamba wanaweza kufanya ngono nje ya ndoa kwa sababu Mungu yuko ndani yao.
Aha. Ehe. Aha. Endelea.
Katika kitabu cha Means cha Kiingereza 428 kurasa wa 2
Sasa hili jambo limejikita kumshusha mwanadamu kama ambavyo tumeona. Maanake kwamba mwanadamu yeye anakuwa hana uhitaji wa Mungu tena, maana yeye anajua kwamba yeye ndiye Mungu, si ndivyo? Yaani ana Mungu ndani yake, yaani kwamba yeye ndiye Mungu na kwamba Mungu sasa anakaa kwa kila mwanadamu, na mwanadamu anaweza akafanya yeye anavyotaka kwa sababu hakuna ambaye anaweza akamheshimu. Kwa hili linawafanya wanadamu wasiwe na hofu mbele za Mungu na wafanye matendo ya uovu bila uoga. Sasa endelea msomaji hapo.
Aya ya 3 anasema,
Ehe, endelea kwa Kiingereza, soma ukurasa wake ni mia ngapi?
aya ya 3 ukurasa wake wa Kiingereza ni 428 aya ya 3.
428 kwa Kiingereza aya ya 3, isome nayo kwa haraka sasa na hiyo inayofuata tumalize hapo.
Naendelea kusema hali yetu tulipopitia dhambini sio ya asili,
Ndiyo. Kwamba hali yetu katika kuanguka dhambini sio ya asili.
na hivyo ni lazima nguvu isiyo ya kawaida iturejeshe tena,
Kwamba lazima tuhitaji nguvu isiyo ya kawaida iturejeshe tena.
vinginevyo nguvu nyingine yoyote haitakuwa na thamani au nguvu yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna nguvu moja tu
Wapendwa, kuna nguvu moja tu
ambayo inaweza kuvunja kushikilia dhambi kutoka katika mioyo yetu wanadamu,
ambayo inaweza ikavunja kushikilia dhambi katika mioyo yetu,
na hiyo ni nguvu ya Mungu katika Yesu Kristo.
na hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo imo ndani ya Yesu.
Kristo.
Na hiyo nguvu ni nini wapendwa? Ni Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ni nafsi iliyo hai, anatoa nguvu, na nguvu yake iko ndani ya mwanaye Yesu Kristo, na hiyo nguvu inatusaidia sisi wanadamu kushinda dhambi.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Endelea msomaji.
Ni kwa damu ya yule aliyesulubiwa tu ndiyo kuna utakaso kutoka kwenye dhambi.
Ndiyo.
Neema yake pekee ndiyo inatuwezesha kupinga na kutiisha mielekeo ya asili yetu iliyoanguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Nadharia za kiroho zinazomhusu Mungu huifanya neema yake kutoleta ufanisi unaotakiwa.
Sasa hii nadharia ya kwamba Mungu ni nguvu fulani tu ambaye hayupo inaondoa huu mpango wa ukombozi, kwamba kuna nguvu moja inayotoka kwa Mungu ambayo imo ndani ya mwanae inayotusaidia kushinda dhambi. Maana yake kwamba inamfanya Mungu sasa kwamba yeye asiwepo, ila ni nguvu fulani tu ambayo ipo inaeleaelea katika viumbe vyake. Hilo fundisho watangulizi wetu walilipinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walilipinga. Hebu tuende aya inayofuata tu mara moja.
Kwamba ikiwa Mungu ni asili inayoenea kwa maumbile yote,
Ikiwa Mungu ni asili inayoenea katika maumbile yote,
basi anakaa ndani ya wanadamu wote,
sasa maana yake sasa itakuwa anakaa ndani ya wanadamu wote,
na ili kuufikia utakatifu mwanadamu anapaswa tu kukuza uwezo ndani yake.
na ili kufikia utakatifu
Aya 3 anasema nadharia hizi zikifuatiwa na hitimisho lao la kimantiki zinafagilia mbali utajiri wa elimu yote ya
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nadharia hizi zikishikiliwa zinafagilia mbali elimu yote ya nini wapendwa?
Kikristo.
Hebu rudia nadharia, rudia hapo.
Kwamba nadharia hizi zikifuatiwa na hitimisho lao la kimantiki zinafagilia mbali utajiri wa elimu yote ya Kikristo.
Ndiyo, ndiyo. Aha, utajiri wote wa Kikristo uko wapi watu wa Mungu? Ni Yohana 3:16. Hebu tusome pale Yohana 3:16. Kwa kushikiliwa hili fundisho, maana yake kwamba linamuondoa Mungu katika nafasi yake na mwanae. Hebu tusome nani Yohana Injili 3:16.
Anasema
Ndiyo.
3:16 Yohana anasema,
Ndiyo.
kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, awe na uzima wa milele. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli kwa fundisho hilo lilikuwa linafagilia mbali utajiri wote wa Kristo, ya kwamba kuna Mungu aliyopenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa pekee wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo tunachokiona watu wa Mungu katika fundisho hili, nabii anasema kwamba hii ndio ilikuwa ni alfa. Ilikuwa nini wapendwa?
Alfa.
Alfa ya uzushi. Na nabii anasema kwamba omega inafanyeje? Omega inakuja. Sasa hebu ngoja tuirudie hii aya kwamba omega inakuja, na hii omega inapokuja itaweza kupokelewa na wengi, itaweza kupokelewa na wengi. Sasa irudie hiyo aya, mtu wa Mungu. Sasa tusome nukuu moja haraka.
Anasema Alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living Temple.
Ndio alfa imewasilishwa katika kitabu cha Living Temple.
Anaendelea kusema, nimeagizwa kusema kwa uwazi, kutana nayo.
Ndio, ndio, kutana nayo, ndio,
Ndilo neno nililoambiwa. Kutana nayo kwa nguvu na bila kuchelewa.
ndio, na bila kuchelewa, ndio,
Lakini haipaswi kufikiwa kwa kuchukua nguvu zetu za kazi katika shamba ili kuchunguza mafundisho na mambo yenye tofauti.
ndio, ndio,
Hatuwezi kufanya kama uchunguzi huo.
ndio.
Katika kitabu cha Living Temple kumewasilishwa alfa ya uzushi mbaya sana.
Katika kitabu cha Living Temple kimewasilishwa alfa ya uzushi mbaya sana.
Omega itafuata
Omega itafuata,
na itapokelewa na wale ambao hawako tayari kutii onyo ambalo Mungu ametoa.
itapokelewa na wale ambao hawako tayari kutii nini?
Onyo ambalo Mungu ametoa.
Kwa hiyo watu wa Mungu, kumbe hapa ilikuwa ni alfa, omega ilikuwa inafuata. Na hii kwa kweli watu inabidi tuwaeleze, maana anasema omega ilikuwa inafuata. Na katika huu mwaka, katika kitabu hiki tu cha Living Temple, tunaposoma hata kitabu cha Matukio siku za mwisho sura ya 4, huu mwaka 1902 hiki kitabu General Conference walipokipokea kwamba wakizalisha, japo nabii amepewa maonyo awaonye, walipokipokea kwamba wakakichapishe katika kiwanda cha Battle Creek cha uchapishaji, kile kiwanda kilipigwa moto na Mungu. Kilipigwa moto na nani?
Na Mungu
Mungu alikichoma. Mungu alikifanyaje wapendwa?
alikichora.
Alikichoma kwa sababu tayari General Conference ilikuwa imeshaanza sasa kusimama kinyume na Mungu, yani kinyume na kusudio lake. Nabii anapewa maonyo haya, anawaonya, lakini wao wanaenda kushikamana na yule adui, akakichoma kile kiwanda. Lakini tunaona kwamba hii ilikuwa ni alfa, omega ilikuwa inafanyeje? Sasa kwenye omega, hebu tusome machache kwenye hiki kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza, ni katika sura ile ya 25 inayosema msingi wa imani yetu. Tunahitaji tu tusome aya moja katika ukurasa wake wa 204, 204 aya ya pili. Msomaji, hebu tusomee hapa kwa Kiswahili haraka, tukimbie. Hebu tusome kwa haraka tu kwamba omega ndiyo.
Anasema katika jumbe zilizochaguliwa
Sasa tunahitaji kuangalia omega, anasema itafuata, itafuata. Omega inapofuata nini ambacho matokeo yake yanakuwa?
kurasa 204 aya ya pili anasema
204 1 SM
adui wa roho
204 aya ya pili. Adui wa roho.
amekusudia kuleta dhana kwamba
Adui wa roho ni nani wapendwa? Ni Ibilisi na Shetani. Amekusudia kuleta nadharia ya kwamba
matengenezo makubwa yangefanyika miongoni mwa Waadventista wa Sabato,
matengenezo makubwa yangefanyika miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Huyu ni adui anasema. Endelea.
na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani
Ndiyo. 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 Sasa shetani matengenezo ambayo angeyaleta sasa yeye yenyewe yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo ya imani yetu.
yetu na kujihusisha katika mchakato wa kuunda mfumo mpya.
Ndiyo. Hebu tusikilize kwanza hapo. Kwenye omega hapa, adui alipoleta mafundisho, waasisi walikuwa bado wako hai, walisimama. Maanake mafundisho, zile nguzo waliendelea kuzishikilia na ile misingi waliendelea kusimama kwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini omega inapokuja, waasisi wanakuwa wameshalala. Tena anasema kwamba omega hii itahusisha kuacha kabisa mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu na kujihusisha
Yetu. Mchakato wa kuunda mfumo mpya.
katika mchakato wa kuunda mfumo Mpya. Ndiyo, endelea.
Anasema, je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini?
Ndiyo. Ndiyo. Matokeo yake yangekuwa nini?
Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa mbali
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza, kanuni za ukweli ambazo Mungu kwa hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa nini?
mbali na dini yetu ingebadilishwa.
Mbali. Ndiyo. Dini yetu ingebadilishwa. Ehe.
Kanuni ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita,
Ndiyo. Kanuni, hebu soma vizuri.
kanuni
Rudie vizuri hapo. Kanuni za msingi.
za msingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa
Ndiyo. Ndiyo. Zitahesabiwa kwamba zina makosa. Kanuni za msingi zinazozungumzwa ni zile fundamental principles, kanuni za msingi ambazo zilianza 25, baadaye 20 ngapi? 28 mwaka 1889 zikatembea mpaka 1904, kwamba zitahesabiwa kwamba zina nini?
na makosa.
Zina makosa. Ndiyo.
Mfumo mpya ungelianzishwa,
Mfumo mpya ungelianzishwa. Hii ni Omega, na Omega kwamba itapokelewa na wale ambao hawatakubali kukaa katika neno la Mungu. Endelea.
vitabu vya mpango mpya vingeandikwa.
Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Unajua vinaitwa the book of the new order. Vitabu kama hivi vingeandikwa vikiwa vimebeba misingi mingine ambayo sio ile ya awali, ya awali ikiwa imeshatupiliwa. Endelea.
Anaendelea kusema mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa.
Ndiyo. Ndiyo theolojia ambayo wanaenda kusomea sasa hivi, anaingia akiwa na unafuu wa kumjua Mungu, anarudi ameharibika. Endelea.
Waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu.
Uanzilisha mfumo huu. Ndiyo. Ndiyo.
Sabato bila shaka ingechukuliwa kwa wepesi sana
Sabato nayo ingechukua kwa wepesi sana.
sana, kama vile Mungu aliyeiumba.
Ndiyo. Kama vile Mungu aliyeiumba.
Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya.
Hakuna kitu ambacho kingeruhusiwa kusimama katika hizo harakati. Maana yake kwamba hakuna ambaye angerudisha huu mfumo kurudi katika mfumo wa awali. Hakuna. Ndiyo.
Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora kuliko uovu, lakini Mungu akiwa ameondolewa.
Ndiyo. Ndiyo. Aha, ndiyo.
Wangeweka utegemezi wao kwa nguvu za kibinadamu ambazo bila Mungu hazina chochote.
Kwa nguvu za kibinadamu. Ndiyo. Bila Mungu hazina chochote.
Msingi wao ungejengwa juu ya mchanga,
Msingi wao ungejengwa juu ya mchanga,
na zoruba na tufani zingefagilia mbali muundo huo.
na dhoruba na tufani zingefagilia mbali msingi huo. Kwa hiyo wapendwa, huu mfumo mpya umejengwa katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwamba Mungu anaita watu wake watoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, warudi katika mapito ya zamani, kwa sababu msingi huo umejengwa katika mchanga, na wale watakaodumu katika yale mafundisho watafagiliwa nini?
Mbali.
Mbali. Hivyo basi Omega tunaambiwa kwamba itapokelewa na wale ambao hawatakubali kutulia katika neno. Na hivyo basi Mungu anaita watu wake wao waendelee kusimama na kujenga katika mwamba, katika mafundisho ya Kristo, kuamini ya kwamba yupo Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na kupitia kwa Kristo tunapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi watu wa Mungu tutakuwa na ujasiri wa kuwasaidia wenzetu ambao leo wanaambiwa kwamba Yesu ndio huyo huyo Baba, Yesu ndio huyo huyo Mwana, Yesu yani ni shida kwamba yeye anakuwa anabadilika badilika. Lakini tunapoenda kuhitimisha sasa, tuweze kurudia tena fungu lile la Yohana Injili 17 msomaji mstari wa 3. 17 mstari wa 3, halafu tutasoma nukuu moja kwenye kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa cha mashauri juu ya kanisa, ambazo tunaona kwamba kimetolewa, kimefupishwa au wamekihariri kutoka katika Shuhuda kwa Kanisa. Kwa hiyo mashauri juu ya kanisa ni dondoo ambazo wamekusanya kutoka katika Shuhuda kwa Kanisa, lakini tunahitaji kusoma kwenye sura ya 10. Kuna jambo hapo sasa tumalizie. Soma hapo msomaji.
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Wapendwa, ili tupate uzima wa milele, ili tuokolewe, ni kwamba ndio lazima tumjue yeye Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na tunamjua Mungu kama alivyojifunua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanaanza kutafuta vichaka, oh, huwezi ukamjua Mungu. Sijui tunamjua Mungu jinsi alivyofanyaje wapendwa, alivyojifunua.
Alivyojifunua.
Nje na hapo hatuwezi tukaenda, lazima tuamini ya kwamba yeye yupo, ni mwenye nafsi na wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ana mwana ambaye ni Yesu Kristo, na huo ndio uzima tunapoamini ya kwamba Yesu ni mwana, na hivyo tunaambiwa kwamba kwa kuamini hivyo Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hebu tusome sasa jinsi ambavyo waliamini wenzetu, na sisi tutaendelea kukaa hapo mpaka Yesu anaporudi, katika sura ile ya 10. Kitabu hiki kinaitwa Kutayarisha Njia. Sasa kwa lugha nyingine, Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza ni katika sura ya 10. Tunahitaji sasa kusoma katika sura hii kuna maneno haya ambayo sasa tunakazia fungu hilo la 3 la Injili ya Yohana. Msomaji utaanzia hapa, kuna kichwa kinasema fikira za Mungu kwa kila mmoja wa watoto wake. Kiingereza ni ukurasa wa 76 aya ya 5, lakini tutasoma 76 aya ya 6. Soma hapo msomaji, anzia tu hapa, tukimbie haraka sasa tumalize, nikaribisha watu wa Mungu kwa maswali na nyongeza.
Anasema kichwa cha habari, fikra za Mungu kwa kila mmoja wa watoto wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema maandiko matakatifu
Ndiyo. Maandiko matakatifu.
huonyesha dhahiri uhusiano baina ya Mungu na Kristo.
Haya maandiko yanaeleza habari ya uhusiano baina uliopo, bayana uliopo kati ya Mungu na nani wapendwa? Na Kristo. Ehe.
Nao hudhihirisha wazi nafsi ya kila mmoja
Ndiyo, yani kwamba maandiko yanadhihirisha nafsi ya kila, yani sio kwamba ni huyo huyo anakuwa anageuka, hapana, au kwamba, endelea.
mmoja. Mungu ni baba wa Kristo.
Mungu ni baba wa Kristo.
Kristo ni mwana wa Mungu.
Kristo ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndiyo.
Kristo amepewa cheo cha juu.
Kristo amepewa cheo cha juu, maana yake kuna aliyetoa, si ndivyo?
Amen.
Amepewa cheo cha juu.
Amefanywa sawa na Baba.
Ndiyo.
Mashauri yote ya Mungu hufunuliwa kwa mwanawe.
Mashauri yote ya Mungu Yamefunuliwa kwa mwanae.
Umoja huu huelezwa pia katika sura ya 17 ya Yohana,
Ndiyo. Yaani umoja kati ya Baba na Mwana unaeleza kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17.
katika sala ya Kristo kwa ajili ya wanafunzi wake.
Ndiyo. Endelea hapo kidogo.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ndiyo. Ndiyo.
Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu,
Ndiyo. Hayo ni mafungu ya 21, 22 hapo. Ndiyo.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ndiyo. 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 Endelea.
Anaendelea kusema maneno ya ajabu,
Ndiyo. Maneno ya ajabu tuyasikilize.
umoja uliopo baina ya Kristo na wanafunzi wake
Umoja uliopo kati ya Kristo na wanafunzi wake
hauharibu nafsi ya yeyote kati ya yao wawili.
hauharibu nafsi ya yeyote kati ya hao wawili.
Wanalo kusudi moja,
Yaani sisi tunapokuwa wamoja na Kristo, maana yake kwamba tunakuwa kusudi moja na Kristo, ndiyo, nia moja na Kristo, tabia moja, lazima tufanane naye, ndiyo, ndiyo, Si nafsi moja, maana yake kila moja anajitegemea katika nafsi, ndiyo.
nia moja, tabia moja, lakini si nafsi moja. Hivyo ndivyo Mungu na Kristo walivyo mmoja.
Hivyo ndivyo Mungu na Kristo walivyo wamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umoja kati ya Baba na mwanae upo katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anasema kwamba utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe wamoja kama sisi tulivyo umoja.
Wow.
Mimi nikae ndani yao, nawe ndani yangu, ili nao wakae ndani yetu. Kwa hiyo maana yake kwamba umoja uliopo kati ya Kristo na Baba ni kwa njia ya utukufu ambao ni Roho. Maana Baba amempatia mwanae utukufu, na sisi kwa utukufu ule Yesu anatupatia ili tuwe wamoja, na huo utukufu ni Roho. Maana kwamba Mungu anakuwa ndani ya Kristo, Kristo anakuwa ndani ya Baba. Lakini kwa maana sisi tunaposhirikishwa huyo Roho au huo utukufu, tunakuwa Baba anakuwa ndani yetu na Mwana anakuwa ndani yetu, nasi tunakuwa ndani yao kwa njia ya huyo Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walielewa ya kwamba kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu, ya kwamba ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa tuko katika kipindi cha Omega na watu wameipokea Omega, watu wameipokea yenyewe, imekuwa ndio mbaya zaidi, maana anasema kwamba Omega itakuwa ni mbaya, maana Omega imeleta kwamba Roho ni Mungu mwingine kando ya Baba na nani? Huyu Alfa yeye alikuwa ameweka kwamba Mungu ni nguvu fulani tu, na hizi nadharia ukiziangalia zote kama zinacheza wote, ukiwauliza wengine utawakuta wanakuambia Bwana Mungu huwezi Mungu hana umbo, Mungu huwezi ukamuona, sio Mungu. Unaona, wanasema kwamba Mungu yani ni nguvu fulani tu. Bado hizi nadharia za Alfa bado zinafanya kazi hata katika Omega. Kwa hiyo kwamba Alfa ilikuwa inaandaa Omega, Lakini tayari jambo hili limeshakamilika, ila Mungu anahitaji watu wake ambao watasimama katika ukweli mpaka Kristo anaporudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niwakaribisha watu wa Mungu, mwenye jambo la kuongezea au kuuliza, karibuni. Karibuni watu wa Mungu, kama kuna mtu ana jambo la kuuliza
Ukurasa gani walikuwa wanasoma?
awa kutayarisha njia hii. Sehemu ya kwanza ni kurasa, soma, hebu mwambie ukurasa mtumishi, ni sura ile ya 10 halafu
Ni ukurasa wa 180.
180, ila ni katika zile nani za, ni katika nani zake za mwishoni kule, ni katika kurasa zake za mwishoni. Kwa hiyo ukisoma tu pale itaweza kusaidia sana, maana mimi kwa kweli imeniuma sana jinsi ambavyo watu wanakubali maneno ya kuambiwa tu hawasomi. Nikajifunza pia na ndugu mmoja, mimi nikamwambia sasa, wewe bwana, itafika mahali Mungu atakuhukumu, maana pia wewe Mungu amekujalia hata kuelewa hata lugha hizi ngeni. Akataka kuanza kung'ang'aniza kwamba Mungu ndiye huyo huyo Kristo, Kristo ndiye huyo huyo Baba. Hapana, hiyo injili haipo, wamepachikiwa huyo Mungu mwingine mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la Alfa hata katika Omega bado watu hizo nadharia zinafanya kazi, lakini Omega yenyewe ndio imekuja sasa kwanza kuziacha zile misingi na zile nguzo, lakini tunaona kwamba mwaka 1931 likachomekwa fundisho la utatu ambalo tayari sasa linainua Mungu mwingine na kuondoa kabisa kabisa uwepo wa Baba na mwanaye, ya kwamba kuna Mungu Roho. Huyu yeye alikuwa ameweka kwamba kuna nguvu fulani tu ambayo sio nafsi, ila ikashindikana wakapinga. Lakini Omega wao wameleta kwamba kuna kiumbe kingine kinaitwa Mungu Roho, na hii anasema kwamba hii itapokelewa nayo na watu wengi ambao hawatakubali kukaa katika neno. Kwa hiyo watu waliondolewa, au kwamba shetani alileta hayo matengenezo ili kuwatoa watu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba watu tutawasaidia, tutaendelea kuwasaidia waelewe kwamba hili pambano tunapopeleka huu ujumbe wa malaika yule watatu, tunaona mgogoro wake uko katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika ibada kwamba nani aabudiwe. Hapa kuna amri za Mungu na amri za wanadamu. Kwa hiyo maana yake sasa hata wanapofundishwa kwamba oh, historia ya kanisa, tunajifunza historia ya kanisa, humo utakuta kuna story, kuna story. Historia ya kanisa haifundishi. Historia ya kanisa, wapendwa, lazima tuelewe hii ndiyo historia ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaipata katika Biblia na vitabu vya roho ya unabii walivyotembea. Na hii tunajikita katika historia tukishughulika na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana jambo la kuongezea sasa au karibu lama ili tuweze kuomba sasa, mtu wa Mungu.
Labda mimi nauliza.
Ndio.
Sijaelewa. Kwa sababu kuna hilo neno Alfa na Omega.
Ndio.
Sasa naona kwamba Yesu ndiyo Alfa na nini?
Aha.
Tulikuwa tunafundishwa kwamba Yesu ndiyo Alfa na Omega.
Na. Ndio.
Sasa hapo naona jambo lingine tena.
Aha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua haya ni maneno ukiangalia hata katika nani za Kiebrania anapozungumza habari ya Alfa, Omega, si ndivyo? Alfa yani ni neno sio, yani halizungumzii habari za, yani kwamba halijajikita kuzungumzia habari za Kristo, lakini anapozungumza Alfa maana yake ni mwanzo. Ni mwanzo na mwisho wa jambo, si ndivyo? Yaani kwa mfano tunapozungumza kwamba kwa mfano hili jengo tunaposema labda alfa yake ni hapa, omega yake, si unaona mtumishi? Yaani alfa na omega maana yake ni mwanzo na nini? Sasa hapa tulikuwa tunazungumzia habari ya nini? Ya uzushi. Uzushi wa mafundisho ya uongo, maana yake kwamba alfa, maana yake hapa tunazungumzia, hatuzungumzia habari za Kristo. Si ndivyo watu wa Mungu? Hatuzungumzie maana yake, yani kwamba alfa na omega maana yake kwamba ni maneno yanayotumika kuonyesha mwanzo na mwisho wa jambo, si ndivyo? Mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. Maana yake kwamba tunapozungumzia sasa kwamba hivi tulikuwa tunazungumza habari ya huu uzushi au mafundisho ya uongo ambavyo jinsi yalivyoanza kuingizwa, kwamba kwa huyu John Harvey Kellogg alipoingiza hili fundisho ilikuwa ni alfa tu ya huo uzushi. Yaani ilikuwa ndio mwanzo, unaanza sasa mwanzo. Ila omega tunaambiwa kwamba omega ndio ilikuwa inafanyeje? Inafuata. Sasa omega tunaambiwa kwamba yenyewe ingefagilia kabisa kwamba ile misingi ingehesabiwa kwamba ina makosa, na mafundisho ambayo yameendelea kusimama kama nguzo za imani yetu zingehesabiwa kwamba zina nini? Zina makosa. Kwa hiyo maana yake kwamba ikiwa inaonyesha, yani maana yake kwamba sisi sasa hivi tuko kwenye omega. Yaani hii ndio kilele cha uovu.
Kilele cha uasi. Unaona watu wa Mungu? Yaani kuacha hii misingi ya kwanza na kuingizwa misingi mingine ndicho kilele cha uasi. Kwa sasa hivi SDA chini ya mfumo wa General Conference iko kwenye kilele cha nini sasa? Cha uasi. Ndiyo maana unajua watu wanauliza sasa, mbona akina Ellen G. White hawakujitenga? Unaona, si unauliza haya nani? Lakini ukija kuangalia kwamba Ellen G. White kwanza mpaka hii miaka 1902 ilifika mahali hata katika mabaraza yao na katika makambi alisema mimi sitahudhuria. Maana alichokuwa anamfunulia Mungu hiki akikipeleka wanampinga, wana mambo yao. Na yeye akasema kwamba mimi siwezi kwenda kinyume na kile ambacho Mungu ananifunulia. Lakini tunaona kwamba Omega yenyewe inakuja kuipinga kabisa imani yote ya kwanza, kwamba mafundisho yote yanahesabika kwamba yana nini? Yana makosa. Na mfumo mpya unafanyeje? Unaanzishwa. Maana kwamba katika Omega hii ni imani kabisa nyingine. Kwa maana yake kwamba hapa sasa mfumo huu uko kwenye kilele ambacho kwamba umejifunua wazi kwamba umemkataa nani? Mungu. Na ndivyo sasa ambacho tunakiona pia kwamba Mungu atakuwa na watoto wake waaminifu kwa Waadventista wa jina. Tayari sasa hapo limebaki tu jina, lakini katika makanisa yaliyoanguka Mungu sasa kabla ya mapigo lazima awatoe watoto wake kule. Kwa hiyo maana yake kwamba tunapowasaidia watu lazima tuwaeleze kwamba imani ya zamani ilikuwaje na imani ya sasa, mafundisho mapya yakoje. Na ndiyo maana tunapopeleka huu ujumbe watu wa Mungu, sisi twendeni kwa hoja. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze wanapokuja, yani akitaka kwamba mshambuliane, si ndivyo? Mshambuliane, wewe tulia. Nenda kwa hoja, kwa sababu unajua ni wapi alipodanganywa. Wewe mtulize, kama na swali lake atauliza, lakini akupatie nafasi na wewe uzungumze ili akuulize swali. Ila mkienda, unaona hiyo, yani kama kubishana, hiyo unamtoa kwenye nini? Kwenye ujumbe. Yani unakuwa hujamsaidia, mtaishana kukasirishana. Kwa hiyo unajua kabisa alipodanganywa, kwa hiyo nenda naye pole pole, tena kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumhurumia. Na ukimsogeza pole pole akiwa msikivu tu, kwa ukampatia hoja, lazima akae, mnaweza mkakaa hata masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe tu watu wa Mungu, tunao kweli, tuwasaidie. Maana yake sasa huu mfumo wa General Conference sasa hivi uko kwenye kilele cha uasi. Yaani kile kitendo tu cha kukataa ile misingi ya kwanza na nguzo za kwanza na kuanzisha mfumo mpya, tayari sasa Mungu aliacha kabisa, maana kutambua kwamba ni sauti, kwamba sauti yake haitokei tena kule. Unaona watu wa Mungu, sauti yake haitokei tena kule. Maana yake kwamba Mungu lazima awe na watu ambao watasimamisha ukweli wa awali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwaeleze tu watu wa Mungu kwamba wametolewa ndani ya kanisa na tuwasaidie warudi ndani ya nini sasa? Ya kanisa. Basi kwa kusema hivyo, Mungu atubariki sana kwa ajili ya mafundisho haya. Mungu ataendelea kutusaidia, tutaendelea mchana, lakini zaidi sana watu wa Mungu, sisi tutokeni kwenda kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Tutokeni kwenda kushuhudia. Yaani haya tusipoyafundisha kwa wengine, sisi hayatatupatia uzoefu katika maisha yetu. Maana lazima tuende tufundishe, tujifunze na wengine, tuwaonyeshe kwamba mahali ambapo wanapaswa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hii itasaidia sana kuendelea sisi wenyewe kuimarika, lakini pia kuwaleta wengine kwenye nuru, maana ndiyo kazi ambayo tumeitiwa. Basi kwa kusema hayo, watu wa Mungu, Mungu abariki neno hili na ujumbe huu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Basi kwa kuhitimisha sasa, nitawaalika watu wa Mungu kwa unyenyekevu, tutapiga magoti tuombe, na tutaomba na mtumishi wa Mungu Marko. Karibu sana kwa ajili ya kuomba.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako wa pekee kutuleta leo katika ibada hii. Jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa sababu umetupenda upendo wa pekee sana, hata ukatupa mwana wako. Kupitia mwana wako tupate uzima wa milele kama ambavyo tumeelezwa. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunashukuru Bwana kwa mafundisho ambayo umekusudia tuyapate asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana haya yote tuliyojifunza yakawe msaada katika maisha yetu na maisha ya ndugu zetu. Tusaidie kufikisha ujumbe kwa ndugu zetu ili nao pia wapate kuelewa na kuokolewa siku moja unaporudi. Na sasa.
Tunapoahirisha kipindi hiki kufika kipindi kingine, tunaomba Roho wako mwema azidi kuwa pamoja nasi. Endelea kujifunua kwetu na kutuongoze kuwa watendaji wa neno na si wasikiaji. Asante kwa sababu umekubali utakuwa pamoja nasi, tunaomba na kushukuru kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen.